Unyama ni mwingi sana, tupo na TANNAH, rapper wa kike amazing sana na bengi lake hatari sana inaitwa Bounce.
Yes, sir.
Bounce unaiona wapi?
Niseme Bounce naliona mbali sana. Watu tu waniroge.
Yeah.
Waniroge haki ya Mungu. Lakini Bounce ni ngoma moja kali sana, alafu ni bang, club bang. Yaani mtoto akisikiliza ana enjoy.
Okay.
Yeah.
Umemshirikisha Frida Amani. I hope so ndo muona amefit kwenye ngoma yako. Unafikiria kumshirikisha msanii yoyote wa kike, rapper yoyote kutoka nje Tanzania maybe?
Labda nje, labda nje. Kwa hapa bado sijaona. Nimeona wako wengi. Wapo, wapo.
Yeah.
Lakini sasa inategemea na ngoma ambayo unaifanya. Naweza nikafanya ngoma ambayo labda namhitaji Chidi Benz. Siwezi nikamweka tu rapper wa kike kwa sababu eti ni sisi hapa ni wanawake au ni vipi, inakuwa ni uongo. Lakini all in all akihitajika rapper wa kike kwenye ngoma yangu mimi I'm not going to hesitate, kwa sababu kwanza napenda sana kuona wasichana kwenye game ya rap kwa sababu tuko wachache.
Okay. Yeah.
Alafu napenda kuona yani wanyama yani wanachana. Naona kweli kweli.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi kuna madiss tracks kama yote upande wa kiume huko kumechafuka yani huyu kamdisi huyu kamdisi ule hadi mbele huko Kendrick mara Drake mara, wewe unaionaje? Kwako unaweza kukufanyia chochote labda ikakupimpu fulani ikakuletea faida, mambo ya diss tracks unachukuliaje?
Naona ni chachu tu ya kufanya kupata motisha ya kufanya kazi.
Okay.
Yaani kwa mfano labda mtu ametoa diss track ukaona imekugusa na wewe ukaandika diss track, maana yake kuna historia mnaitengeneza hata baadaye huko mmeshazeeka itakuwepo kwamba kulikuwa kuna ugomvi fulani.
Oh yeah.
Hivi kulikuwa kuna ugomvi fulani wa maneno. Kwa mimi naona ni kitu ambacho kinaweza kukuboost au pia kinaweza kikakuharibia, kwa sababu hizi diss tracks zinatengeneza ugomvi.
Yeah.
Tumeona kwa kina Pac na Biggie na vitu kama hizo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza uadui fulani wa siku nyingi, wa miaka inayokuja mingi ambayo haina maana.
Okay.
Yeah.
Ngoja nikune ndevu kwa sababu kuna mstari mmoja anasema heshima siku hizi sio mzuzu kwenye ngoma yako Bounce. Unamaanisha nini va? Mbona kama umetuchana sisi yani?
Heshima ni pesa, sio mzuzu.
Okay.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe ni msichana mdogo tu. Leo kama leo nilikuwa na wahi interview hapa. Kuna mbaba huyo sijui nimeshusha tu kioo akaniambia madam, ujambo? Mzima? Yaani ananisalimia naona ananiona nina hela.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yani heshima ni pesa.
Pesa ndio heshima yani.
Obviously, yeah. Mtu anaweza kuamkia tu shikamoo TANNAH. Wakati unaona kabisa huyu ni mkubwa kuliko kwangu.
Okay. Compliments umezipata wapi leo? Yaani wakati unatoka nani kwambia umependeza? Nenda hivyo hivyo.
Mimi mwenyewe tu.
Yaani hakuna mtu. Ni wewe na kioo.
Ni mimi na kioo naweka hii. Alafu mimi sasa hivi nishajigundua.
Yeah.
Yaani situmii hela nyingi sana kwenye kuvaa. Ni mabeli tu. Mafulana makubwa.
Okay.
Bas.
Mabeli.
Mabeli.
Umeshine, umewaka.
Eh bana.
Unashine sana.
Ndo kama hivyo bana.
Kwa watu kuniambia hakuna yote ambaye kwambia umependeza, nenda hivyo hivyo.
Watu wengi wameniambia napendeza.
Yaani yule ambaye wa kwanza kabisa alikuwa nani?
Wa kwanza mama. Kwa sababu nimetoka hivi nikaenda kwa bi mkubwa, nikavaa pale, tu nikatoka nikaja huko. Kwa hiyo labda obviously ni bi mkubwa. Lazima nikishavaa nimwambie vipi hapa? Na nionaje?
Okay. Favorite verse yako kwenye Bounce ni ipi?
Kiuni huni kijela jela tu. Afu kama hunipendi nitakukela tu. Who are you nigga me? I don't give a F with you. Hata nikikoa kwenye beat itakuwa kali tu.
Po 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 po. Umetisha sana TANNAH. Thank you for your time.
Shukrani sana.
We love you. Bounce itafika mbali zaidi.
Thank you.
Thank you so much.
Haina noma.
Mimi naitwa Ale Double 13. Hii hapa ni 69 Media. Ulikuwa na TANNAH, tulikuwa na Miss President, tulikuwa naye hapa Frida Amani. Thank you so much for your time. I'm out.